Okay, naweza nikasema kwamba I'm many things. Ukianzia kwamba I'm a simple girl, very simple, kind of down to earth kidogo, and I really have a big passion for rap. As I said kwamba I came to the scene ya bongo music mwaka 2011, so watu wameanza kunifahamu kuanzia pale, lakini personally if you get to know me na Cindy ambaye ana rap, unaweza kusema kwamba watu wawili tofauti. Yeah, mostly just simple. Mara kwanza nimekutana na Lamar actually, tulikuwa tumeenda kurekodi ngoma ya Temba, Mheshimiwa Temba. Nilikuwa naenda kufanya tu back vocals za ile ngoma. Sasa tulipofika pale ndo Temba akamwambia Lamar kwamba huyu msichana pia ana rap. So aliposema pale like nipe freestyle, then I was really shy. Unajua unasikia tu mtu kama Lamar kwenye radio ni nini, afu unakuja unakutana naye. So I kind of panicked and I was like no, hapa siwezi. Kwa akasema poa basi nitakurahisishia, nitakupa beat, nenda kaiandikie, alafu uje urudi tuone inakuwaje. Ilikuwa beat ya Unstoppable. Kwa nikaenda nyumbani, nikaisikiliza vizuri, nikaiandikia. Nilivyorudi studio, Lamar was amazed. Kwa sababu first time aliponiona nilikuwa shy na nini, afu pale nilivyoanza kurap, he was like that should be your first single. Yeah, ndo mengine akafuata baadaye.
Yeah, you, I'm a boo. Nikikumiss nitakubip out of text too. You know how it does, you know how we do. High on my face with my BB and we keeping old school. Nah, unajua baby girl never show love. Napiga simu radio ni.
As I said before kwamba hip hop is something that I really love. Yani kabisa kwamba hivi kurap na nini, lakini though nilianzia kwenye uimbaji. I used to be a singer, background vocalist. Nimefanya nyimbo kibao za zamani, lakini kama kupitia zile back vocals na nini, lakini sikutaka jina langu lihusishwe kwa kipindi hicho, sababu sikuwa hata tayari na hizo. Baadaye ndo I was more influenced nilivyokuwa nasikia watu kama kina Fid Q, kina Kanye West, then Nicki Minaj.
Na Cosby.
Yeah, those beef here. Well, it inspired a lot and I was like, I have something more. Yani kwa nini tu niwe mwimbaji afu wasichana wengi ni waimbaji? I was like, man, I can really do this. Ndo nikaanza ku practice na nini, ndo hivyo. Alafu pia kuwa unafanya hizo rap na nini, sio lazima uwe mgumu, yani ushanielewa eh? Kwamba I don't have kudress sijui kama kitovu nini kuact vile, kwa sababu siko hivyo. So I was like, sawa, let me at least bring change hapa. Kama Bongo tumezoea kwamba female rappers ndo wanakuwa wagumu na nini, naweza nikaonekana mlaini na bado nikaandika mistari migumu kuliko hata wanaofanya wagumu. Mimi niko versatile, nabadilika. Kama kwenye gumu ndio tutafanya kitu kiwe kigumu kweli, lakini kama kwenye kulainisha pia nalainisha. I think hiyo pia ni one of my advantages as a female rapper. Okay, ndivyo huko ndivyo nilivyotoka, kwamba ndio ilikuwa mistari hiyo kwamba ya I'm the best na nini nini, lakini kama unanifuatilia sasa hivi nimebadilika kidogo and I'm enjoying the music I'm making sasa hivi, kwa sababu naweza nikarelate nayo kweli katika maisha yangu ya sasa hivi, na pia nahisi kwamba fans wangu pia watakuwa na relate na muziki ambao naiandaa sasa hivi.
Yes, sasa hivi ikoje?
Everyday life, love, about it plays a big role kwenye maisha yangu. Yeah, Bongo5 najua hiyo.
Yeah, sure.
Yeah, mostly love.
Speaking of love, Gosby mlikutana naye wapi?
Do you have to know? Nilikutana naye wakati niko shule actually. Yeah, alikuwa anasoma na mimi nilikuwa nasoma. Kipindi hicho hata nilikuwa sijaanza muziki, nilikuwa simfahamu kama naye yuko kwenye music. Ambapo wa kwanza alinificha. Yeah, Gosby, I know you're saying this. Alinificha kama he's in the music industry na nini. Lakini that's the first time I met him. Yeah, kwa mambo ya shule zaidi.
Okay. And then kuna support gani unapata kutoka kwake, naye unampa support gani kama wote mnafanya rap?
Okay. Kwanza tuanzie kwa upande wangu mimi, eh? Nikiandika nyimbo hivi kama nimepewa a beat, kwanza namsikilizisha ile beat. Yaani naambia like hii unaionaje? Yeye anatoa kwanza mawazo from there. Anasema kwamba like I think it's really nice, inakufaa. Au beat zingine ananiambiaga kwamba you are more than this. Yani beats zinakuwa too light na nini. So it start from there. Afu pia hata nikiandika Nikienda kumsikilizisha kwamba bana, nimeandika kitu hiki na hiki, sometimes ananiambia like, "No B, hiyo like it's too much," au "Mbona iko flat sana, ongeza manjonjonjonjo na nini." Na pia kuna nyimbo ambazo ameniandikia ambazo nilisema, lakini bado sija release hizo nyimbo.
Okay.
Pia nikishatoa, he pushes my music kwenye hizo social media kwa kushare links na nini na nini na nini. So mostly ni ile kwamba kuwa karibu na mimi each step of the way. Natengeneza nyimbo, studio sessions is there, ana make sure kwamba navyoingiza yani kweli inafaa vile, kama hapa nakwambia like beat ina sound off beat na nini na nini hivyo. Na pia kwa upande wangu mimi, I always try to give him my support kwamba if he has an idea, ambacho nashukuru Mungu kwamba he's really open with me. He has an idea, kabla hata hajafanya ananiambia mimi, na sometimes akiwa anaandika lines I'm there, au akifanya ngoma nikisikia naambia, "This is about me," vitu kama hivyo. Lakini we really support each other. He pushes my music, I also try to push his music hivyo.
Hey Zilla, who got the keys to my Bima? Inabidi step up faster 'cause hii ndo mida. Wanna rock the party, siwe tu kawaida. Nishapata mzuka kabla hata tujafika. So, they know I'm a party animal. Vile nikianza kuparty ndo I can't stop. Shots za tequila pia Malibu. Agiza nenda counter wambie Cindy Rulz. Kila mtu yuko hapa na moja. Kula bata
Honestly, ni magumu. Mwanzoni ndio I had hivyo kwamba ah, I can really do this. Yani it's really gonna be easy. Okay, I have all it takes. Unajua, okay, I have a good image labda. I believe in myself. Lakini nilivyoingia I was like, hichi sio kitu ambacho ningeimagine kabisa. Kwanza kabisa unapeleka nyimbo, labda unampelekea mtu CD yako, unamwambia kwamba hii ngoma yangu labda nimeifanya sehemu fulani. Anakuangalia kwanza, anakwambia, "Ah, okay, ko umeimba." Yani hata hakuulizi genre gani ya muziki unafanya. Unamwambia like, "No, na rap." "Oh, una rap wewe, unajua zile." Yani mtu anakuanzia hapo, unaambia alafu like, "Ah, poa, nitaisikia." Ambapo tofauti angekuwa mwanamume vile inakuwa tofauti. So I was like, man, kwa I think pia one of the reasons ni hizo ambazo zinawakatisha wasichana wengi. Kwanza hata pia hiyo background kwamba hamna, okay, ni wachache sana ambao wameweza kutusua, ambao unaweza ukawataja kama kina Rafi, Sister P, Zay, unajua ni wachache sana, yeah, ambapo sasa kwa mtu hamna hata wale role models wa Bongo kusema kwamba nataka niwe kama fulani.
Zaidi ambao hata hivyo hawapo tena. Yeah.
Kwa hiyo pia inakuwa as a fallback kwa wasichana wengi sana. Ndio hivyo, I have nothing to lose kwa sasa. Kwa I'm just gonna keep on trying and keep doing what I do best.
Yeah.
na switch side. Siwezi kase moja so nasepa mida hii.